Naam, hujambo na karibu tena katika awamu ya tatu na ya mwisho ya Hatari Fire ya Zilizala Viwanjani. Hapa ndo tunakata kiu yako ya michezo ama Mkangai unabisha? Ndio. Kila mechi fainali, na sasa hivi twende kwa Wazito. Wamefanya mambo makubwa kweli kweli, na habari zao tunazo.
Mazito.
Mercedes Benz milioni 15. Wachezaji wanakula vizuri, wanaangaliwa vizuri, wanavaa vizuri, wapishi maalum wapo na kombe, ndio matokeo yale.
Wapishi.
Karibuni sana, na tukianza na hapa bwana, kwanza heko, hongera, mmefanya kazi nzuri msimu mwaka 2019. Tupatieni majina, tuanze na maswali. Tutakuwa tunakwenda chapchapu vile. Tupe majina kaka, alafu na position yako wakusikie baba, jukwaa lako hili.
Asembeka Amos, midfielder.
Piga pasi pasi kama mnavyogawa.
Teddy Osok, midfielder.
Dano Wino, safu ya ulinzi.
Ndio striker mwenyewe eh?
Collins Neto, striker.
Okay. Umepiga ngapi msimu? Sawa.
Vincent Misiru, goalkeeping.
Goalkeeper.
Eric Obare, Kit and Equipment Manager.
Okay. Alafu tunaye pale Fred Ambani, kocha mkuu mwenyewe. Tunaambiwa ya kwamba wanapaka wale kina dada wa kutoa matibabu na kufanya ukandaji wale wa misuli. Mkangai, Hawa jamaa bwana walihitaji mpaka mechi ya mwisho ndio kutawazwa mabingwa.
Naam. Naam.
Sijui kwa nini walichezea chezea nafasi pale katikati, kwa nini walikuwa wasichukue ligi ile kama bado kama mechi 5 6 kama alivyofanya Gor Mahia
Ligi ilikuwa na ushindani NSL. Nitakuambia kwamba ilikuwa na ushindani mkubwa, na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram, mijadala ya mashabiki wa Kenya, ni timu ambayo imekuwa na maadui wengi sana ukiangalia. Kila inapopata goli ni kwamba kuna fixing, magoli 7, kuna mlango nyuma.
na mashabiki pia.
Lakini nitasema kwamba niliona mechi yao na dhidi ya Talanta katika, nilikuwa nafuatilia moja kwa moja, na kuna kijana ndo Asembeka yule alikuwa Sony kabla haja hapa, na kama sijakosea ni mtu anaweza funga goli wakati wote.
Ndio.
Ni kijana ambaye ukiangalia mwepesi sana, kuna ubunifu wa hali ya juu, ni timu nzuri. Palikuwa na ushindani lakini walikuwa na utulivu, kwa sababu ukiangalia kocha yule naye amejaribu kuifikisha timu ya Stima karibu mara kadhaa, si nini, ajaribu kuifikisha, ilikuwa Stima ama timu gani?
Aha.
Stima.
Stima, lakini bahati haikuwa inasimama, lakini kwa sasa ameirejesha. Kwa hiyo kocha alikuwa mzuri, palikuwa na ushindani, timu ni nafasi ya pili. Kocha wa hiyo timu pia alicheza na huyu kocha wakati mmoja, timu moja ikishinda ligi ya Kenya, kwa hivyo wanajuana. Kwa hivyo ligi ya NSL ina ushindani mkubwa.
Coach, mlihitaji mechi ya mwisho lakini mkapiga mtu kichapo cha mbwa kuingia msikitini 7-1. Safari ilikuwaje ya mafanikio hadi sasa hivi mnarudi tena katika ligi kuu ya soka?
Safari mwanzo nasema ilikuwa rahisi, safari imekuwa ngumu juu pale NSL kumekuwa na upinzani wa hali ya juu. Hii ni mwanzo, lazima niseme hivyo. Kisha nimeona ukigusia kuhusu mambo ya ilikuwaje tukangoja mpaka dakika ya mwisho. Mimi nadhani dakika ya mwisho ndio utamu wa kushinda ligi. Kuliko kama ile ya Gor mnashinda mapema, watu wanaenda nyumbani, watu wana ligi na kwa haina utamu, si ndio? Ligi ni kama ile ya England na hii ya NSL.
Yaani kila mechi finali hivi.
Kila mechi finali. Sasa ndio unasikia utamu ya ligi. Sasa wewe sasa mimi naweza sema haijakuwa rahisi, lakini tunasema kulingana na bidii ya wachezaji, kujitolea, management pia kuwa na team closely, sponsorship ikakuwa ndani, ikapatia wachezaji pia motisha.
Tamkolea zaidi. Aha. Aha.
At least nasema hiyo imechangia pakubwa sana kwa wachezaji kufika pale wamefikisha timu sasa hivi.
Fika pale walipofika. Katikati ya ligi kulikuwa kuna malalamiko hasa kutoka kwa Wazito ya kwamba baadhi ya marefari walikuwa wanapunja wengine, hawafanyi haki. Na taarifa hizo zilikuwa katika vyombo vya habari. Hebu tuangazie kidogo.
Ni vile naweza sema vile Mkangai amesema mbeleni hapo hivyo. Wakenya wapendi pale kuna mazuri. Lazima watafute kisababu, lazima watafute vile watachokora, lazima watafute vile wataharibu. Lakini mimi na ule mtu ameona Wazito akicheza kuanzia mwanzo mpaka saa hizi dakika ya mwisho, aone the quality of players walikuwa nao, aone the quality of soccer walikuwa wanacheza, hauwezi sema vile walikuwa wanasema vile. Juu ukiangalia kama tulikuwa tunatumia hela kusema kuungana tupita pale tulikuwa. Zile timu tumekuwa pale juu zile tatu.
Ndio.
Ukiangalia timu imepoteza mechi mingi sana ni sisi.
Ndio mechi 9.
Mechi 9, wale wengine wamepoteza 2, Stima Stars wamepoteza 4, Stima wamepoteza 2.
4 Kisumu All Stars.
Sasa inamaanisha nini?
Inamaanisha
Inamaanisha kuwa kuna referee anatusaidia. Sisi tulikuwa tunajibeba si wenyewe. Juu tungekuwa tunabeba na referee basi tungepoteza game moja.
Okay.
Yeah.
Imekuwaje kufanya na kazi na hawa vijana ambao kwa sasa bila shaka wamefanya nyota yako itang'aa zaidi bwana wewe. Unaweza ukaanza kusakwa sakwa, kuna zile timu nyingine utahepa ama utabakia?
Siwezi toka kwa vijana. Vijana sasa hizi tuko kama
Sema kweli bwana. Aseme kweli huyo.
Asema ukweli eh? Naam.
vijana kazi wamenifanyia ni kazi nzuri sana. Na sasa pia nashukuru sana na nafurahia kuwa nao mpaka hapa studio. Inakuwa inamaanisha kuwa ni vijana wamejitolea. Juu sasa hivi ligi iliisha. Vile iliisha, ingekuwa timu zingine kupata vijana kuja nao studio ingekuwa ni si rahisi. Ama pengine ningepata wale ningekuja nao wengine wamelewa, wengine wafanya nini, lakini sasa unaona vile wako. Nimewashtua tu saa 8 na cheki hapa ndo kinusa mmoja wao kuna mle ananuka pombe. Sasa inamaanisha kuwa nini?
Heshima na adabu eh?
Ni timu inakuwa na discipline, kila mchezaji anajua kitu anafanya na natarajia pia NSL utakuwa vile, KPL utakuwa hivyo hivyo tu bado.
Ni kweli. Bwana hapa mshambuliaji huyu nasikia hodari wa kuzitikisa wavu na macho yako yanaonyesha kijanja kijanja kweli kufunga mabao. Timu gani ile ilisumbua sana wakati mlipokuwa mnacheza nao ukapata tabu sana kutafuta goli?
Zote hazijakuwa rahisi, zote zimekuwa ngumu.
Mike
Zote zijakuwa rahisi, zimekuwa ngumu zote. Hatuwezi sema kuna moja ilikuwa rahisi kushinda ingine, lakini imekuwa ni effort ya wachezaji kutufikisha penye tumefika.
Ndio. Siri ya kikosi chenu ni gani? Mshikamano, labda umoja pale, hebu jaribu kutuelezea.
Siri ni umoja tu. Siri ni umoja na pia kujituma.
Kujituma. Mpatie huyo bwana hapo. Naambiwa kwamba kikosi chenu, timu yenu huwa mnaangaliwa vizuri sana kutoka kwa vyakula, matibabu, na hata mmenunua basi jipya lile lenye thamani ya pesa nyingi. Hali ndio iko hivyo, mmeridhika, mmeridhishwa pale, sio?
Mi nimefurahia maleniko, timu nimefaa mzuri. Unajua mchezaji ukiwa na management inafanya kazi yake, pia unafaa waonyeshe nifaa nicheze hivyo. Kama wanakupea kila kitu, na pia unafaa utoe effort yako na upatie kila kitu pia na wewe.
Okay.
So na hiyo ndio mchezaji pia afaa apewe.
Haya, kipindi ni Zilizala Viwanjani na tunakuwa tunazungumza na klabu ya Wazito hawa washindi wa ligi ya NSL mwaka 2019, na kwa sasa hivi twende.